Mwana Has_Billion katika hali ya kushangaza kidogo, hali ambayo imeshtua sana watu ni kwamba akaunti ya mtandao wa YouTube ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Diamond Platnumz imedukuliwa usiku wa majira saa 8 kuamkia siku ya leo. Niko tayari kukujuza kwa undani zaidi namna gani ambavyo taarifa hii imejitokeza, lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umepata eneo la kubonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story hii kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion kupitia mtandao wa YouTube, mtandao ambao unamilikiwa na mwanamuziki nguri nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, unaambiwa mnamo majira ya saa 8 za usiku leo, usiku wa kuamkia weekend kabisa, ikiwa ni siku ya Jumamosi, mtandao wa kijamii wa YouTube wa mwanamuziki huyo Diamond Platnumz umedukuliwa na wanaofahamika kama Tesla Live, ambapo naambiwa kuanzia logo wametumia Tesla Live, lakini pia live session ambayo ilikuwa inaendelea ambayo imeonekana kudumu kwa zaidi ya dakika 30 nayo pia ilikuwa ni Tesla, na kilichokuwa kinaongelewa ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wanazungumzia biashara ya Bitcoin ambayo imekuwa ikiendeshwa duniani kote, na kwa namna ambavyo walikuwa wanaizungumzia ilikuwa ni kubadilika kwa biashara hiyo ambako kumetokea mara baada ya moja kati ya matajiri wakubwa duniani ambaye anafahamika kama Elon Musk kuweza kuingia kwenye biashara hiyo. Lakini pia wanazungumzia namna ambavyo biashara hiyo imeweza kukua na kupanuka, wakawa na itangaza kwa kifupi na video ya live session ambayo ilikuwa imetokea kwenye akaunti hiyo ya Diamond Platnumz ilikuwa na wafuasi wengi kidogo. Mwanzoni video hiyo wakati naitazama ilikuwa na wafuasi wapatao 1200, 1.2K, na ilikuwa ni mwanzoni kabisa wakati imeanza hiyo live session. Lakini baadaye wakati live session ilivyokuwa inaongelea ama inaendelea zaidi, ndipo ambapo watazamaji walikuwa wanaongezeka kuanzia 1.2K ambayo mimi nilifanikiwa kuiona, waliweza kupanda wakaenda mpaka 4.3, baadaye wakasogea mpaka 6.2, baadaye pia wakasogea mpaka 7.6, na baadaye wakasogea mpaka 8.9, na mwisho kabisa wakawa wamefika mpaka 10K, yani 10K, 10,000 walikuwa wako live kwenye akaunti hiyo mama zaidi ya mtandao wa YouTube ambaye inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kuna baadhi ya matukio makubwa ambayo yamefanyika kupitia hiyo live session wakati wanaendelea kuwa live. Basi IT wa hiyo Tesla Live walikuwa wanajaribu kuichukua hii akaunti kwa uzima, yani kuibeba yote. Na walichokifanya walibadilisha kwanza muonekano wa akaunti ya Diamond kama picha ambazo zinaonekana pia kupitia hii video. Wakati wamebadilisha sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa Diamond Platnumz ikawa imeondolewa na wakabakisha sehemu ambayo ilikuwa inasomeka kama Tesla Live ya TSLEZA na live ya LIVE Tesla Live. Baadaye pia wakaenda mbali zaidi, wakawa wamebadilisha mpaka logo ya Diamond Platnumz ikiwa imeondolewa na wakaweka pia logo yao wenyewe, ambayo pia ukitazama vizuri hizi slide unaweza kuona namna baadhi walikuwa wamebadilisha na kuchange kabisa muonekano, wakawa wameweka hiyo logo. Lakini pia Mwana Has_Billion hawakuishia tu kwenda kuweka logo kama ambavyo inaonekana kwenye hii video. Baadaye walienda mpaka sehemu ya videos, wakati Diamond Platnumz account yake ilikuwa inasoma video zaidi ya 600 ambazo mimi wakati nimeingia kwenye hiyo live session nilikuwa naziona video ziliporomoka kwa viwango tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa ni kwamba video iliweza kwenda mpaka video 82, baadaye video ikaenda ikafika mpaka video zipatazo 32 pia. Baada ya kufika video 32 ilishuka Ikaenda mpaka video 18, na hapa ilikuwa ni balaa sana. Ilipoingia kwenye level ya video 18, ukiingia mle ndani ulikuwa unaipata tu video ya ye mwenyewe ambaye alikuwa live, Tesla Live, wakiwa wanazungumzia biashara hiyo, lakini kwa chini ulikuwa unaenda kuzisoma video za kuanzia miaka 4 mpaka miaka 7, ambapo video ya mwisho kabisa ilikuwa ni video ambayo Diamond aliweza kuimba pamoja na Zari akiwa yuko ndani. Ilikuwa ni video ambayo nimefanikiwa kuweza kuiona, ambapo ilikuwa ni sehemu ndogo sana videos ambazo zilikuwa ziko pale. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha mwana Has_Billion nampasha karibia kila update, nikasema wache nizi screenshot zote ili iwe rahisi kwako wewe kuweza kuzitazama. Na mara baada ya kuweza kufanikiwa kuzi screenshot, nimezimix hapa, unaweza sasa ukaona namna ambavyo video mbalimbali zilikuwa zinaonekana kwenye akaunti hiyo ya Diamond Platnumz. Kikubwa kingine ambacho walikifanya ni kwamba walifuta playlist. Diamond Platnumz tunatambua kwamba ana playlist tayari, ambayo hiyo ndiyo ambayo inaweza kuelekeza live, ukaenda sehemu za live ambazo alishawahi kuzifanya, ikakupa videos ambazo ni popular videos ukaangalia, ikakupa pia sehemu ambayo labda ni kwa ajili ya EP2. Kwa mfano alikuwa amefungua playlist kadhaa, kwa mfano 4 EP ilikuwa inaonekana pia pale. Album yake ya A Boy From Tandale pia ilikuwa na playlist, lakini kulikuwa kuna playlist ya video ambazo ameshazi like. Kulikuwa kuna playlist nyingi sana ambazo ukipata nafasi ya kuweza kwenda pale ulikuwa unafanikiwa kuweza kuziona, nazo pia zikawa zimefutwa, wakawa wameacha playlist mbili tu. Walienda pia kwenye upande wa description, ambapo Diamond alikuwa ametoa description yake ya kwamba yeye anaitwa Nasibu Abdul, lakini pia amezaliwa lini, wapi, yeye ni nani zaidi, akiwa amejielezea pale. Wakaenda wakaifuta ikawa haipo, na mara baada ya kuweza kufanikisha pia hilo ya kuweza kuifuta na ikawa haipo, walienda pia kwenye upande ambao ulikuwa ni upande wa kule chini kwenye linki za Insta wapi, zikawa zimeondolewa pia. By the way, 100% ya hili kwamba zilikuwepo ama hazikuwepo sina, lakini nikienda nikatazama namna ambavyo ilikuwa, namna ambavyo ya screenshot pia unazitazama hapa, hatuzioni, lakini kwa wanamuziki wakubwa mara nyingi huwa wanaweka linki zote, wanawekaga linki za Audiomack, wanaweka linki za Shazam, wanaweka linki za Deezer, wanaweka linki Boomplay, wanaweka karibia linki zote ambazo wao wamekuwa wakitumia za mitandao ya kijamii. So imekuwa ni kama hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo tukio limeweza kujitokeza, na mimi kazi yangu ni kukuweka karibia na info ambazo nakuwa ninazo ili uweze kuzipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.